Usimame mahali ulipo, simama, halafu nitaenda kukuletea mtumishi wa Mungu. Ndivyo tunaanza hivyo, vipindi vinaanza. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kula. Tunaanza kwa staili hiyo. Amina. Nitaenda kuomba. Mtakatifu Mfalme wa Israeli, wewe ni Mungu mkuu mno, hakuna aliye kama wewe. Asante Bwana Yesu kwa kutupa nafasi na kibali hiki kuwepo mahali hapa. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Nauliza uwepo wako katikati ya kongamano hili. Mfalme Yesu, kaanze pamoja nasi na kumaliza pamoja na sisi. Na kusihi Mungu Roho Mtakatifu katembee nasi kuanzia siku hii hata tutakapohitimisha kongamano letu. Wakati huu Bwana ni wakati wa kwenda kufungua. Roho Mtakatifu nakualika Bwana, ukamtumie mtumishi wako. Roho Mtakatifu ukaseme nasi. Mtakatifu Yesu usitupite. Asante Mungu wa mbingu na nchi, maana utaenda kutuhudumia na utamtumia mtumishi wako kwa utukufu wako. Na kushukuru Mungu mkuu, maana upo nasi Bwana. Tunajiweka tayari kwa ajili ya kupokea kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Ukiwa umesimama hivyo, nimkaribishe.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ametusaidia na tumekuwepo kwa ratiba yetu kama ilivyochorwa toka zamani, kwa sababu kongamano hili liliandaliwa toka mwaka jana, na ndio maana maandalizi yake, ahadi zake na nini zilitayarishwa kutoka kipindi hicho. Mwaka huu umefika, tulikuwa tunaangalia mwezi wa 6 ukiwa bado mbali, lakini kumbe umefika. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe sana wamama, karibuni sana. Niwakaribishe sana viongozi wetu, mkurugenzi karibu. Jisikie vizuri, hili ndio jimbo la Kahama, na nashukuru sana kwa ajili ya viongozi wenzangu wako hapa. Tuko pamoja na tutaona mambo yanavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwamba leo nimepata nafasi ya kusimama mwanzoni hapa kufungua kambi. Mke wangu yuko hapa. Amen. Barikiwe sana. Ninazo dakika chache nataka nizitumie vizuri, kwa sababu kufungua sio kusema sema tu, lakini ni kufundisha. Amen. Muda utapatikana kule mbele wa yeye kujitambulisha, lakini nataka nikumbushe habari ya neno mwanamke. Habari ya neno mwanamke, hili ndilo jambo ambalo nataka tuanze nalo. Biblia ina usemi huo, neno mwanamke. Mwanzo ile sura ya pili. Mwanzo ile sura ya pili inazungumzia neno hilo. Mwanzo sura ya pili. Nazo dakika kama 30 hivi au 40 za kuweka vizuri ufunguzi wetu. Sasa niulize wenyeji, sijui hiyo saa iko sawa? Iko sawa? Naona kama inabishana na zingine. Iko sawa? Kwa hiyo tuitumie hiyo. Jamani, hizo saa za kwenye simu huwa ndio zinakuwa ziko nani kamili sana zile. Mimi naona hapa imezidi saa 4. Unaona? Hapa ina dakika 12. Sasa hapo inasema kasoro ngapi? Kasoro 5. Iko sawa? Iko sawa kumbe? Hebu tusome hilo neno. Tusome hilo neno.
Katika hiyo Mwanzo sura ya pili, tuanze na mstari ule wa 18. Twende tuone hiyo mistari inayozungumzia habari ya mwanzo Mungu alipoanzisha mfumo wa kuumba watu. Kaumba na baadaye tunaona huko Biblia inaongea inasema, Mwanzo sura ya pili 18, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na kila ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninataka nikumbushe mambo mawili. Tutaanzia kwenye hiyo mistari, lakini hasa nataka nizungumzie mambo mawili. Najua wamama kwenye kila kongamano, iwe huko kanisani, kwenye ngazi hizi za majimbo na mpaka ngazi zingine za juu, kwenye makusanyiko yenu neno kubwa huwa ni hilo, mwanamke sijui namna gani, msaidizi sijui vipi. Hayo ndio huwa ni mazungumzo na mafundisho mengi yanazaliwa hapa. Sasa mimi naposoma leo ni neno ambalo kila siku tunapofungua Biblia tunalisoma na linafundishwa na walimu wengi, kila mmoja kwa kipande chake. Hata leo karibuni nataka nikumbushe mambo mawili: neno mwanamke na neno msaidizi. Hayo ndio nataka nizungumze kwa hizi dakika. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ni habari ambayo inatueleza wazi kwamba katika maumbile ya Mungu kwamba anaumba sasa mwanadamu, mtu ambaye atakuwa tofauti na viumbe wengine, kwa sababu tunajua wasomaji wa Biblia kwamba Mungu alianza vitu vingine vingine siku tano. Siku ile ya sita ndipo akasema amfanye mtu. Sasa mtu aliyeanzwa kuumbwa ni wa jinsia ya kiume.
Huyo ndiye ambaye jina linataja Adamu. Sasa huyo akawa peke yake, lakini kama kulikuwa na wenzake ndio hao walioumbwa zile siku tano za kwanza. Sasa Biblia inazungumza Mungu aliongea naye majukumu ya kufanya, si vitu gani mle, lakini kukawa na kasoro moja ambayo imetajwa na Biblia, hakuonekana wa kumsaidia. Kwa hiyo Adamu huyu baada ya kuwa ameumbwa na baadaye majukumu hayo amepewa, maana kulikuwa na kundi la wanyama wa porini, kundi la wanyama wa kufugwa, ndege wa angani, si wadudu wanatambaa, si kuna mimea za kila aina, sijui kuna maumbile na nyakati na majira. Sasa yote yale Adamu amepewa, lakini baadaye Mungu akagundua huyu mtu hawezi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Mungu baada ya kuona huyu mtu hawezi, lakini lengo la Mungu ni kwamba afanikiwe, sio kwamba akishindwa ndio adharauliwe. Hapana, huyu mtu lazima afanikiwe. Sasa Mungu akasema sio vema, haikamiliki, haipendezi, sio kamili hii, huyu mtu awe peke yake. Sasa Biblia inaongea inasema akampa usingizi na baadaye akachomoa sehemu ya mifupa yake, tunaita ubavu. Akachomoa hicho kiubavu kimoja, akaenda nacho wapi? Alikoenda kule akatengeneza mtu anaitwa mwanamke. Sasa Biblia inapoongea hayo, Mungu alimaliza, baadaye akamleta kwa Adamu. Sasa alipomleta kwa Adamu, Adamu akaongeaje? Adamu akaongea akasema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Kwa kutokana na hali hiyo ataitwa mwanamke. Maana yake nini? Ametokea kwa mwanamume. Sasa wamama, neno mwanamke ni mtu aliyetokea kwa mwanamume. Lakini tafsiri ya neno hili mwanamke, kwamba mwanamke ni sehemu ya mwanamume. Yaani hawa watu ni mtu, sijui unaelezaje, lakini yani inaonyesha kwamba mwanamume na mwanamke ni kitu kile kile, ni kitu kile kile. Nilikuwa najaribu kusoma soma wenzetu Wayahudi wanaongea kwamba huyu ndiye mimi. Yaani mwanamume anapomsema mke wake anasema huyu ni mimi. Yaani mimi ndio huyu. Huwezi ukatofautisha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, neno hili nawakumbusha. Wewe ni mke wa mtu. Huyo baba yuko hapa. Biblia inapozungumza haya inakupa ufahamu na inakukumbusha, inakuhimiza kwamba wewe ni mwanamume. Yaani mume wako na wewe ni kitu kile kile. Sasa inaposema kitu kile kile, ina maana ndio kufanana. Ina maana kwamba mawazo ya kwenu, ya yeye mwanamume na ya kwako ni yale yale. Ni lazima yafanane. Unawaza nini? Yaani unapangaje mipango yako ifanane na mume wako? Nia yako unatakaje kitu gani kifanyike katika familia, katika uzao, katika nini, katika kila kitu cha familia yenu, mawazo na nia ifanane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Neno mwanamke ni kufanana na mwanamume, nia moja na mwanamume, mawazo mamoja na mwanamume. Inakuja inakuwa shida sana kama inaleta labda kwamba wewe kwenye familia wewe ni mwanamke na yeye yuko baba hapo mwanamume, halafu mnabishana, labda nia yenu kila inatofautiana. Wewe mama unataka kitu gani, huyu baba hataki, na mnakaa kwenye msuguano, labda nia ulio nayo kwamba nataka ifanyikeje, huyu mume hapendi na wewe hupendi. Yaani yao maisha yanaleta sura tofauti, kwa sababu Mungu alivyopanga huu mfumo kwamba mwanaume achomolewe sehemu ya mfupa atengenezwe wa pili akaitwa mwanamke. Maana ya neno mwanamke ni kufanana na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Niwakumbushe sana wamama, nashukuru sana masomo yanayoendelea kwenye makongamano, iwe kanisani, iwe hapa, iwe wapi, yote yanahimiza mwanamke awajibike na nini, mwanamke awajibike na nini. Lakini masomo yenu mengi huwa yanazungumzia uwajibike kwa mume wako. Mengi yanazungumza umpendezeje mume wako. Paulo aliongea mambo haya akasema kuna tofauti kati ya mwanamwali sijui na nani. Mwanamwali nafikiri ni yule ambaye bado hajapata mume wake, lakini huyu aliyeolewa akazungumza. Paulo ameeleza, anasema huyu ana wajibu mkubwa kwa mume wake. Huyu asiyeolewa, huyu bado binti sijui ni nani, ana wajibu mkubwa sana kwa Mungu, kwa sababu ana muda mwingi kwa huyo Mungu, maana hasumbuliwe na mtu mwingine. Lakini Biblia inaongea inasema kwa huyu aliyeolewa ana wajibu mkubwa sana kwa mume wake, kwa maana anatakiwa ajue mawazo ya mume wangu, nia yake ni nini, ifanane basi, kusitokee shida kwenye kuwaza, kwenye kunia, kwenye kutenda, isitofautiane. Neno mwanamke ni zuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwakumbushe tu hayo, unapoishi unaitwa mwanamke, maana yake ni hivi kwamba jina mwanamke lilitokana na yeye amechomolewa kutoka kwa mume wake, ni sehemu ya mume wake. Kwa hiyo awe makini sana, anapanga nini, anatakaje. Hiyo kupanga na kutaka ifanane na mume wako. Kwa hiyo panahitaji maombi sana, kwamba mawazo yako yafanane na mume wako, nia yako kwamba unatakaje wewe ifanane na mume wako, utendaji wako na wa kwake usibishane. Panahitaji Mungu asimamie pale. Na ndio sasa mwanamke akishajua hayo anajijua kwamba mimi ni mwanamke. Maana yake nini? Mimi ni sehemu ya mume wangu, mimi ni mfupa, mimi ni nyama kwa mume wangu. Tena inaniambiaje Biblia? Wa kufanana naye. Yaani isitokee kitu kikatokea tofauti kati ya mimi na yeye. Ninafikaje hapo? Sasa kutokana na dunia na maumbile yaliyoharibika kwa sababu ya dhambi, mwanamke anafika mara ananyenyekea kwa Mungu. E Mungu nisaidie, ili mawazo yangu na nia yangu na utendaji wangu uendane na mume wangu, kusitokee mafarakano. Kwa hiyo mwanamke unaona anaweza akaumbika maombi, anamhitaji Mungu ili lile jina lake mwanamke liende sawa kama ilivyoandikwa. Wamama, ombeni sana kwamba mawazo yenu, yani mipango ya kichwani ulio nayo wewe, isibishane na mume wako. Ombeni sana nia ulio nayo wewe, matashi yako wewe, unatakaje, yasibishane na mume wako, kwa sababu jina ulilopewa lina maana unafanana na mume wako. Amen. Mungu awatie nguvu sana katika wajibu huo, maana kule kufanana, wapendwa, ni jukumu kubwa, ni jukumu kubwa. Sasa ukijiangalia wewe ni binadamu ambaye katika maumbile toka Adamu alivyoanza uzao wake, tayari hapo kuliingia dhambi na dhambi ikaharibu mfumo ule wa kwanza. Kwa hiyo kukaingia dhambi hapo. Ndio maana unaweza ukashangaa wewe mwanamke kuna nia tofauti na mume wako, Wewe mwanamke unapanga tofauti na mume wako. Wewe mwanamke unatenda kinyume na mume wako. Yaani hayo mambo yanakuja kwenye maumbile kwa sababu kuliingia dhambi hapo katikati. Sasa ili tuyashinde, Paulo anaeleza, anasema mwanamke anapaswa arudie ile hali yake, ile asili yake. Lakini atafauluje kwa sababu kuna dhambi katikati iliingia ikaharibu ule mfumo? Paulo anaeleza, anasema ataokolewa kutokana na uzao wake. Anaposema uzao wake anamsema Yesu. Kwa maana wewe mama ambaye umeokoka, kwa kweli itakuwa ni aibu kama eti unaishi na mume wako kwa kubishana. Mnapishana nia zenu, mnapishana utendaji wenu, mnaishi kwa kulazimika lakini nia haiko pamoja. Mnaishi kwa kulazimika lakini pengine mipango ni tofauti. Hiyo ni aibu mbele za Mungu na kwa watu. Sasa lazima hiyo iishe. Kwa hiyo panahitaji Mungu asimamie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi sana wa mama, ili lile neno mwanamke liweze kwenda sawasawa na asili yake. Mungu awatie nguvu sana. Naenda neno la pili, msaidizi. Neno msaidizi hapa sasa lina Mungu anaeleza, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa msaidizi ni nini? Neno msaidizi ni mtu ambaye amewekwa akiba kwa ajili ya udhaifu wa kile cha kwanza. Wa mama, hii ni kweli. Mungu alipomtengeneza mwanamume akaanza majukumu ya aliyopewa. Kweli Adamu ndio wa kwanza alianzisha, akapewa majukumu mengi, akapewa majukumu mengi, lakini katika utendaji wake alipelea, hakukamilisha. Ninapolitafakari katika maandiko haya, ninaona kwamba ni mtu ambaye ni mwezeshaji kwa lugha ya Kiswahili cha sasa. Ni mtu anayemwezesha mtu ili afanye jukumu lake. Ni mtu ambaye anamtia nguvu mtu mwingine ili afanye mahali pake. Ni mshauri. Ni mtu anayeweza kuona mapema na akamtahadharisha mtu huyu. Neno msaidizi linaonyesha ni chombo ambacho kina nguvu kuliko kile kinachosaidiwa. Neno msaidizi ni neno ambalo linataja kitu ambacho kina uwezo zaidi ya kile. Unajua, tunaposoma Biblia tunakutana ile Methali ya 127 ile. Inaongea, Daudi anaongea anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Sasa unajua milima ni tabu, ni vitu ambavyo vinamzidi uwezo. Sasa anamaliziaje kwenye hiyo methali? Ni Zaburi, eh? Ni Zaburi ya 127. Anamaliziaje? Anasema kwenye hiyo milima mimi peke yangu siwezi. Anamalizia, msaada wangu utatoka wapi? Nani ataniwezesha nivuke hiyo milima niende? Maana milima iko mbele na ni mahali ambapo lazima upite. Sasa Daudi, unajua anapozungumzia habari ya milima anaongea vitu ambavyo yani vinamzidi uwezo, hawezi peke yake. Na ndio maana kwenye hiyo Zaburi anaongea, anataja msaada, anahitaji msaada. Neno msaidizi ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua huyo mwandishi wa Zaburi ile akasema, msaada wangu utatoka wapi? Utatoka msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa unajua hapo anamtaja Yesu kwamba huyo nikiwa pamoja naye, hiyo milima ijapoinuka sana, sijui ijapotishia, ijapofanyaje, lakini nikiwa na huyu maana navuka hiyo milima. Sasa unajua neno hilo linamaanisha nini? Mwanamume anapokuwa na mke wake kweli, mwanamke amechomolewa kutoka kwenye ubavu wa Adamu, Ni mfupa, ni nyama ya Adamu. Lakini majukumu yake hawezi peke yake. Akiwepo huyu, kazi inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno msaidizi ni mtu ambaye anamtia nguvu huyu anayewajibika na mambo, anamwezesha huyu ili awe na kifua cha kupita mahali anapotakiwa. Na ukweli anatakiwa awe karibu, maana huyu kuna wakati wowote atabana kifua. Anaweza anatakiwa kukimbia aende mahali fulani, anakimbia anaenda, lakini kifua kinabana hapo katikati. Sasa kikibana, akiachwa peke yake ndio amekaa chini, kwa safari haipo. Lakini akiwepo huyu mama, kifua kimebana, yeye anazo pumzi za kumpulizia huyu, kwamba pumzi imepungua, ninayo pumzi hapa, anampulizia, tayari anapumua vizuri, mbio zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotafakari hivyo naona mama ni wa muhimu sana, mwanamke ni wa muhimu sana. Na mimi nikukumbushe mama, najua haya maneno sio mageni sana, lakini naomba nikukumbushe mama kwamba ujione wewe ni wa muhimu sana kwa mume wako. Yaani ni wa muhimu mno ili huyu baba aweze kufanya. Ni kweli Mungu alimtanguliza ili awe mbele. Juzi nikawa naongea na wamama pale, nilikuwa naongea na wake wa viongozi pale kanisani. Nikawa nawaambia kwamba unajua nyinyi hawa waume zenu tumewaweka, mwingine mzee wa kanisa, mwingine shemasi, mwingine si ni mwenyekiti wa nini, lakini nyie ndio wamama. Na nikawa naongea nikasema nyie hawa wamama hawa, unajua ukimbreak kule nyumbani, ukimsumbua hata